Hello, mambo, ni Mr. Joseph Ndobandola hapa anakufundisha jinsi ambavyo unaweza ukatengeneza YouTube channel yako na jinsi ya kuweza kuupload hizo video mbalimbali katika YouTube channel yako ili upate wateja. Sasa kama unavyoona hii ni screen yako, umeona eh? Sasa YouTube ni moja application. Sasa kwanza unaenda kuangalia kama je, hiyo YouTube iko updated, umeona eh? Kwa sababu changamoto nyingi ni kwamba application yoyote ile usipo update itakusumbua kwenye matumizi. Inaweza kana leta tabia ambazo hazieleweki. Unaona kama hapo YouTube yangu sijai update. Kwa unaenda kui-update. Umeona eh? Aha. Unai update namna hiyo. Imeanza kudownload. Unaona hii imekuwa ni challenge ya watu wengi. Watu wengi wanakuja wasaidie kufanya kitu lakini kumbe hawaja update application zao. Hapo ina update vizuri kabisa hapo. Namna hiyo. Inafanya updation. Eh. Sasa kama unavyoona ina update, itaenda inafikia mpaka 100%. Umeona eh? Ehe. Inaenda mpaka inafikia 100%. Ikishafikia 100% inakuwa tayari kwa ajili ya kutumika. Kwa hiyo inawezekana ni Facebook, si ni Instagram, zote hizo lazima uhakikishe kwamba unazi-update mara kwa mara. Umeona? Sasa hapo ina install. Nataka nikuoneshe hatua kwa hatua. Okay, anyway, kuna kidogo kuna space yangu haitoshi kuweza kuinstall Facebook, YouTube, kuiupdate. Kwa hiyo ndio maana nimeandika can't install YouTube. Unaona? Lakini nikifuta baadhi ya vitu ita update vizuri na kuinstall YouTube vizuri. Sasa twende nikuoneshe sasa jinsi ya kuweza kutengeneza YouTube channel yako. Kama unavyoona unaanza kuupdate kwanza, na hakikisha una space ya kutosha, umefuta video na picha ambazo hazina maana, umefuta zote. Yaani una nafasi ya kutosha ili kuweza kuupdate YouTube yako. Haya, sasa unakuja kwenye kutengeneza channel yako. Unaenda pap, una click YouTube. Umeona eh? Ukiangalia hapa kwenye YouTube unaona kuna kitu hapo. Si hapa. Umeona eh? Kwa hiyo hapo unakuja unapa click. Umeona, ukiclick inakuja hapa email address yako kwa juu, your channel si paid member switch nini, umeona eh? Kwa sasa wewe unakuja una click hapa. Una click hapa. Una click kwenye your channel, una click. Ukisha click kwenye your channel inakuleta hapa sasa. Sasa unakuja una click hapa sasa. Hapa. Una click hapa kwenye setting. Umeona eh? Ukisha click kwenye setting unakuja sasa hapa. Ukija hapa unakuja una click hapa. Umeona eh? Una click hapo kwenye jina lako afu una click hapo. Ukisha click hapo itakuletea aha, first name Joseph Ndobandola, last name Joseph, first name Joseph, last name Joseph Ndobandola. Kwa sasa wewe unachokuja ni kwamba unaanza kubadilisha haya majina haya. Jina la Joseph unazibadilisha, unaweza kusema labda afya ni mtaji wako. Unaona eh? Tuseme sasa hapo maana yake unaweka jina la channel ili kule kwenye YouTube isisomeke Joseph Ndobandola, isomeke jina fulani hivi ambalo unalitumia kuuza kwenye YouTube. Kwa hapo utaweka jina lako la kwanza, hapa la pili. Kwa mfano mimi niseme kwamba labda niseme kwamba nataka niweke jina la Joseph, niweke jina la afya ni mtaji wako. Kwa hiyo nitakuja hapa tafuta, tutaweka afya ni kwenye Ndobandola nafuta, naweka mtaji wako. Mtaji wako. Umeona eh? Sasa hapa nakuwa nimetengeneza nini?
Nimeedit channel yangu. Umeona, baada ya kusoma ile Joseph Ndobandola nasoma afya ni mtaji wako. Kwa hiyo, alafu nakuja kwenye setting hapa. Kwenye setting hapa kuna privacy. Imesema keep my all subscribers private. Hapana. Kwa hiyo unakuja unaondoa, unaweka, una click hapa kana kwa blue. Keep all my saved playlist private unaweka ili mambo yako yote yawe wazi. Unaona? Lakini kuna sehemu hapa nasema add description. Sorry. Sorry. Add description. Umeona? Kwa description unakuja unaandika maneno yasiyopungua 1000. Maana sema labda narejesha afya za watu kwa kutumia tiba asili na virutubisho. Umeona? Unaweza kuandika maneno yako mazuri tu, umeona? Mazuri, ukaandika maneno mazuri tu, sio lazima yawe haya. Kunaweka okay. Umeona tayari hapo. Sasa hiyo ni channel yako. Sasa unakuja back, unarudi nyuma sasa hapo kama unavyoona. Hapo narudi nyuma hapa. Pap. Haya. Narudi nyuma. Tayari afya ni mtaji wako. Haya. Hiyo ndio channel. Sasa unakuja sasa hapa ili kupost chochote kile, unakuja hapa, una click hapa. Umeona? Una click hapo. Hapo hiyo ni alama ambayo inaonyesha anatakiwa upate video. Haya. Una click. Kisha click inakuleta kwenye video zako. Kwa unachagua video ya kuupload. Kwa mfano, mimi na upload video gani? Na upload video hii hapa. Haya. Na click hiyo video pap. Nikisha click hiyo video inakuja. Sawa? Kwa mimi nitakuja kwenye title. Nitakuja kwenye title nitaandika tiba ya uchafu ukeni, miwasho na harufu, inatibu UTI na fungus sugu. Piga 0716 108 104. Umeona? Tayari hapo nimesha nani? Andika kwenye description hapa, unaweza kaandika Femicare ni bidhaa ya asili isiyo na kemikali, inaondoa UTI na fungus sugu. Basi, you see? Baada ya kufanya hivyo, alafu naangalia privacy. Privacy hapa una make sure kwamba iko public. Sawa? Ukisha kuona iko public, unakuja kwenye kidude hiki hapa juu kwa ajili ya kutuma hiyo video yako. Sawa? Kwa unakuja una kiclick hicho kidude pap, ukisha kuclick tayari ile video inaanza kuupload YouTube, inaanza kuupload pole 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 pole. Unaona iko 0, asilimia 21, asilimia 59 hadi asilimia 87. You see? Asilimia 95 tayari inakwenda asilimia 100. Kwa hiyo video iko tayari kuangaliwa. Unarudi kwenye chaneli yako, tayari video hiyo hapo. Umeona? Sababu chaneli yangu ni mpya.
Je, una shida ya fangasi? Una shida ya UTI sugu? Una uchafu unaotoka sehemu za siri?
Kama vile maziwa ya mgando au maji maji ya kijani.
Umeona sasa hapo, unaona bado kwa sababu ni channel yangu mpya, bado subscribes baadhi hamna na wala hamna viewers hata mmoja. Kwa unavyoendelea kupost video nyingi ndivyo ambavyo unapata viewers wengi na subscribers wengi sana. Kwa hiyo usikate tamaa kwamba hey, nimepost video moja hamna viewer hata mmoja. No, wewe endelea tu kupost. Nashukuru sana, bila shaka umenielewa. Tumia hii video kuweza kuwasaidia marafiki zako, ndugu zako, kuweza watu mbalimbali, timu yako kuweza kuwafundisha jinsi ya kuposti YouTube. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuposti video. Lakini sasa kuna njia nyingine ya kuipata video. Kwa mfano, nakuja kwenye gallery yangu. Gallery yangu hiyo hapo, sawa eh? Naangalia kuna video hapa, labda video yangu hii hapa. Haya, hii ni video yangu, nakuja kuishare sasa hapa, naishare. Umeona eh? Naishare hiyo video. Haya, naishare. Nikiishare na nipeleka YouTube moja kwa moja. Nipeleka YouTube inaleta kwenye channel yangu ile ile, afa ni mtaji wako. Umeona eh? Kwa nitaandika tena kwa sababu inahusu Femicare, kwa hiyo inaweza kuwa video yoyote ile. Kwa hiyo nitaandika tena tiba ya UTI na fangasi sugu kwa wanawake, inatibu harufu, uchafu na miwasho sehemu za siri. Piga 071610. Unaona maneno yamekuwa mengi hapa, inabidi upunguze maneno. Unapunguza maneno, inatibu, unapunguza maneno. Inatibu harufu, miwasho na uchafu. Piga 0716 108 104. You see? Kwa unapunguza hapa, panabaki panaandikwa maneno machache sana hapa. Panaandika maneno machache sana. Kwa ndo hivyo. Kwa baada ya kufanya hivyo unakuja kuipost. Umeona inaanza kuupload tena. Imeanza kwenda tena. Kwa unaweza ukaitolea video kwenye YouTube au ukaenda kwenye gallery uka nani. Unaweza ukaclick, yani maana yangu ni kwamba unaweza uka click hapa hapa kupata video mbalimbali ambazo zipo kwenye simu yako, au ukaenda kwenye gallery au kwenye video yako ukaishare YouTube moja kwa moja. Nashukuru sana, naamini kwamba umenielewa. Nikutakie siku njema. Asante.